NURU OKANGA. Ah, DJ, DJ tulia.
Haya, haya, haya. Kamukunji oye! Kamukunji oye! Salamu za baba, salamu za baba. Asanteni sana wana Kamukunji. Mimi naitwa Nuru Malebo Okanga, Kakamega County, Matungu Constituency, Kholera Ward. Na before niseme kitu yoyote, nimekuja na rafiki yangu kutoka Eldoret, anaitwa Lawi. Yeye ndio Mkalenjin wa kwanza kutetea baba kule kwao, na amesimama na ukweli. Nikiingia kwa mada yangu, nataka niseme jambo moja peke yake, na hili jambo lifikie Ruto. Moses Kuria alitusi wanahabari, Ruto akakuja kumdefend.
Moja.
Kesho nikitusi Ruto, usinitumie ma DCI, tumia Moses Kuria kwanza ndio unitumie mimi. Na Jakaro, Kamukunji oye! Kamukunji oye! Ruto amefungua matusi. Nikimtusi kesho, sitaki utume DCI pale Kayole. Tumia kwanza Moses Kuria ndio unitumie mimi. Asanteni sana.
Asante sana Lawi. Na mheshimiwa, sorry John, John. John please, John. Utakosa nafasi ya kuongea John. Please. Kijana kuja bunge parliament kuja. Ngoja, kuja wewe. Ingia hapo.
Wanabunge, sema power, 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 power. Ruto must, Ruto must, Ruto must. Na sio tafadhali. Tungependa kuambia William Samoei Ruto, dawa ya William Samoei Ruto ni nini? Dawa Ruto ni nini? Asanteni sana.
Asante, dakika moja.
Vijana ria, vijana power, vijana power. Leo tuko hapa Kamukunji kuambia Ruto ya kwamba gharama ya maisha umepanda na tunataka tuanze maandamano ili tuone vile tunatoa Ruto State House. Wangapi wamesema maandamano? Na ile ya pili, tunajua comrades wetu pia hawajapewa capitation na HELB huko university. Tutaamua ya kwamba tufanye maandamano ya vijana na comrades wote hadi State House, tuende tukatoe Ruto. Wangapi wamekubaliana na mimi? Na wangapi wanasema gharama ya maisha imepanda? Asante sana Mheshimiwa John Mukoya.
Ah, chukua, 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 please, chukua please. Move bana, move very fast. Haya, teremka.
Vijana oye! Vijana oye! Sasa vijana wa Nairobi, mimi ningependa kusema jambo moja, kwamba imefika mahali ambapo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alimweleza Mheshimiwa Ruto kwamba aweze kuongea, lakini Mheshimiwa Ruto akampiga Mheshimiwa Raila teke akarudi nyumbani. Ikafika mahali Mheshimiwa Raila akamweleza Mheshimiwa Ruto kwamba bajeti ambayo mnapanga, bajeti hiyo si sawa, lakini William Ruto ameenda ametengeneza bajeti ile. Sasa sisi tunasema baba, kokote uliko, tunauliza kwamba wananchi na vijana wa Kenya wamesema wanataka nini? Wanataka nini? Watu wanataka nini? Mheshimiwa William Ruto, sisi tunakuomba na kusema kwamba imefika mahali hiyo ikulu ya Nairobi umeifanya imekuwa pango la wezi, na imefika mahali ambapo wananchi wa Kenya watahakikisha kwamba wewe na serikali yako ni lazima usikize wananchi. Kwa hayo mengi, vijana wa Nairobi na vijana wa Kamukunji tunaomba kwamba Ruto ni lazima aende nyumbani na serikali yake, na ni lazima atatii watu.
Brenda Kangai,
Asanteni sana.